Ingia michezoni ni kwamba Team Kenya imeandaliwa karamu ya kuwatuza na Rais William Ruto itakayofanyika katika ikulu ya Eldoret kesho asubuhi. Hii ni baada ya washindi wa medali ya dhahabu Beatrice Chebet, Faith Kipyegon na Emmanuel Wanyonyi kuwasili nchini kutoka jijini Paris. Tony Kwalanda anatueleza ni kwa nini kikosi hiki kitakuwa chenye bashasha mpwito mpwito.
We will come back here to celebrate medals.
Rais William Ruto ameandaa karamu ya timu ya taifa iliyoibuka mabingwa barani Afrika na nambari 17 duniani kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika jijini Paris siku chache zilizopita. Sherehe hii itafanyika kesho asubuhi katika ikulu ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
We look forward to learning from this experience to make the next Olympics in 2028 in Los Angeles even better.
Wanariadha walioshamiri jijini Paris wanatarajiwa kutuzwa na serikali. Washindi wa dhahabu watapokea shilingi milioni 3 kila mmoja, medali ya fedha itavutia shilingi milioni 2, huku washindi wa shaba wakipata shilingi milioni 1 kila mmoja.
Despite raining, despite sunny, despite any challenges, we have to run, we have to compete.
Mabingwa waliotwaa medali za dhahabu ni Beatrice Chebet, Faith Kipyegon na Emmanuel Wanyonyi.
Knowing that I have inspired many young girls out there, next generation, it was a big achievement for me.
Waliovuna medali ya fedha ni Ronald Kwemoi na Faith Kipyegon, huku Mary Moraa, Faith Cherotich, Helen Obiri, Benson Kipruto na Abraham Kibiwott wakipata medali ya shaba.
Ningependa kushukuru Kenyans kwa support yenu ya maombi, mlituombea na kutupea morali pia ya kwenda kucompete.
Vile uliona marathon haikuwa rahisi, kulikuwa na mlima na kuteremka, lakini tulijaribu sisi kwanza kama team.
The weather was not good for me especially, and I think for me I was prepared.
Olympics is not about to win medals. It's about participation.
Mimi nilikuwa moto, lakini hata mimi nilikuwa moto. But sikukuwa na moto yenye I mean, sikuwa na enough ya kunifikisha huko mwisho.
Kenya ndio mabingwa barani Afrika katika michezo ya Olimpiki ya mwaka huu yaliyoandaliwa Paris. Wabunge waliweza kujadili kuhusiana na matokeo ya wanariadha wa Kenya katika michezo ya Olimpiki, na aliweza kusema ya kwamba Wizara ya Michezo iweze kuhakikisha kwamba kuna wanariadha wengi ambao wanashiriki kwenye michezo tofauti ya mashindano haya ili kuweza kuboresha idadi ya medali. Tony Kwalanda, TV47 Michezo, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.